Mara baada ya ndoa kati ya Zaylisa pamoja na Manara kuweza kuvunjika, kwa taarifa zinavyosema kwamba tayari Manara amempa talaka moja Zaylisa, au sio bana? Vitu kibao vimeweza kuhappen. Kila mmoja ameweza kuzungumza kile ambacho ameweza kukizungumza. Na mmoja kati ya watu ambao watu wengi tulikuwa tunasubiri kuona atazungumza kitu gani pamoja na Dulla Makabila. Wamesikika katika vyombo mbalimbali vya habari, Dulla Makabila pamoja Rushaina wakionyesha kufurahia kile ambacho kimetokea kwa Zaylisa pamoja na Manara. Ushanifahamu vizuri, lakini kitendo ambacho amekifanya this time around Dulla Makabila ameenda viral. And of course hiki ni kitu chake cha kawaida ambacho amezoea kukifanya. Tunakumbuka aliwahi kumwandikia wimbo Rushaina pamoja na Manara, ngoma ilikuwa inaitwa Furai, ambayo ilikuwa kama anawapongeza, lakini ndani yake kuwa kuna vijembe. Tunafahamu kwamba Dulla ni mtoto wa Uswahilini. So dakika chache zilizopita kupitia Instagram page yake ameweza kushare kipande cha wimbo ambao unaitwa Uswahilini. Ngoma inaitwa Arudi Uswahilini ambayo ameweza kuiachia, na tayari akaweza kusema kwamba haya, twendeni YouTube, mzigo upo tayari na umeshaingia trending tayari. Then akaweka emoji za kucheka na vitu vingine kama hivyo. Ukisikiliza kipande ambacho kimeweza kuwekwa hapa ni ngoma ambayo kiukweli ina moja kwa moja na mlenga mtu mzima Manara, lakini pia ni vijembe ama ni udhalilishaji ama kuna maneno ambayo pengine sidhani kama kuna mtu yoyote angependa kuona anaambiwa, hasa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia pale YouTube ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana, namba zinaongezeka kwa sababu watu wanataka kusikia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa mle ndani. Na kwenye comment section baadhi ya watu wameweza kutoa mitazamo yao, ushanifahamu vizuri. Kwa mfano, mfanyabiashara maarufu kupitia mitandao ya kijamii anaitwa Nifa ameweza kusema kwamba utaongea na mwanasheria wa Zai au vipi. Lakini pia Codes Dawayo, mmoja kati ya wafanyabiashara pia ambao wanauza nguo na vitu vingine kama hivyo, amesema niliwaambia jamani, ngoma ikitoka kuna mtu anaweza kupandishwa kizimbani, naona mmeshaamini. Lakini pia Mashalove ameweza kutia comment ya kucheka sana. Lakini pia Karima Story amesema ila Dulla. Lakini pia Karima Story tu amesema ila Dulla gang. Mama Chanja, moja kati ya content creators kupitia TikTok, na ameweza kushare na kusema kwamba ila Dulla. Lakini pia Asma Majid na amesema sema Dulla wewe ni mzuri ukitokea pembeni, then comment za kucheka, I mean emoji za kucheka, baadaye akaweka neno ha au vibana. Lakini pia Mziwanda, au mashambulizi yako yanatokea pembeni kama Shomari Kapombe mzee, then comment ya kucheka na vitu vingine kama hivyo. So watu kibao wameweza ku drop their comment na muonyesha kwamba wanachukulia kama utani, ushanifahamu vizuri. Lakini kuna comment moja ya mwanadada mmoja hapa ambaye anaitwa Sister P. Ni ndefu kinoma, lakini nitajaribu kuisummarize. Amesema, ndugu zangu wanaume, hapa kuna cha kujifunza kupitia hili sakata. Naomba niwashauri kitu kimoja. Ukitaka kuoa jitahidi uanzishe familia yako na sio kuendeleza familia ya mwanaume mwenzako. I mean, usioe mwanamke aliyekwisha kuzaa tayari, tafuta wa kwako uoe. Kingine, zingatieni sana background ya mwanamke unataka kumuoa. Wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa kwa ajili ya tamaa, wakijua kuwa utakuwa na unafuu wa maisha. Na ndiyo maana wakiona walichokitarajia hawavipati ndani ya ndoa, wanaamua kufanya juhudi ya kuleta matukio ya ajabu ili ndoa ife. Mfano hapo Manara kila kukicha anaoa, mwishowe anachambulia zaidi ni kupata kejeli na kuvuliwa nguo tu. Mfano hapo sasa message inasema kuwa Manara kuna neno hapo sasa kulitaja au vibana, akaweka emoji za kucheka, then akaendelea kusema kwamba jitahidi uoe mwanamke mshamba kidogo, itasaidia sana kwenye maisha ya ndoa. Mwanamke akiwa mjuaji sana inaharibu ndoa. Wengi wao wanafurahia harusi za kifahari kwa sifa tu, wajisahau kuwa harusi ni sherehe na ndoa ni maisha. Acheni kukurupukia ndoa ndugu zangu. So ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa mitazamo yao. Drop your comment pia kwenye comment section, nione kwa upande wako imekaa vipi, unafikiria nini alichokifanya Dulla Makabila ni sawa ama naye pia atakuwa amekurupuka kwa sababu taraka hazijatoka tatu, ni taraka moja, alipaswa kukausha ama alichokifanya ni vizuri kwa ajili ya game yake na vitu vingine kama hivyo. Hapa ni News Updates Media, mimi naitwa Goodwise.